Watu wengi wamekuwa wanajiuliza, ni mtu anajiuliza kwa nini awekeze kwenye hisa ili hali hiyo fedha anaweza kuiweka kwenye biashara na kupata mapato mazuri sana. Pengine nawe unajiuliza hili swali, yaani kwa nini nichukue fedha yangu milioni 50, milioni 100 niwekeze kwenye hisa wakati hiki kiasi naweza nikakizungusha kwenye biashara nikapata mrejesho ambao ni mkubwa zaidi kuliko huo ambao nitaupata kwenye uwekezaji kwenye hisa. Sasa leo niko hapa kusanua kwa kukupa mambo kadhaa ambayo yatakusaidia wewe kujua kwa nini hasa bado hiki kitu unakihitaji hata kama bado utakuwa na biashara. Of course, nianze kwa kusema kwamba biashara ni muhimu sana. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri katika namna ya kibiashara ni muhimu sana. Lakini biashara inapaswa kuwa pia sehemu ambapo wewe utatoa sasa sehemu ya fedha, sehemu ya kipato, sehemu ya faida na kuiwekeza katika hisa. Na hii ni muhimu sana kwa sababu kwanza itakupa kipato cha pembeni, kipato ambacho hulazimiki kufanya kazi moja kwa moja kukipata. Hiki utakipata kupitia uwekezaji aidha kwenye hisa au kwenye hatifungani au kwenye vipande. Jambo la pili muhimu sana kwa nini unahitaji kuwekeza kwenye hisa ni kwa sababu pia wewe unakuwa sehemu ya wamiliki wa kampuni kubwa sana. Makampuni ambayo unaweza kuyafikiria makubwa makubwa, CRDB, NMB, shirika la usafiri la Precision Air, Twiga na makampuni mengine mengi sana. Ni kwa namna gani unaweza kumiliki hayo makampuni? Ni kupitia uwekezaji kwenye hisa. Wewe unakuwa sehemu ya wale wamiliki wa ile kampuni. Nakumbuka pia zile ni biashara ambazo watu wengine pia wanafanya, ambazo zinaendeshwa na watu wengine. Wewe huhusiki moja kwa moja kwenye ile biashara kama mwendeshaji wa shughuli za kila siku, lakini unahusika moja kwa moja kwenye ile biashara kama mmiliki. Hii ndio kusema kwamba ni namna moja ya kuifanya fedha ikufanyie kazi ukiwa umelala. Jambo la tatu ni kukuza mtaji. Hisa huwa zina tabia ya kuongezeka thamani. Unaweza kununua hisa labda 500, baadaye ikapanda ikawa 700, na hiyo inakuwa ni faida kubwa sana kwako, japo wakati mwingine zinaweza pia zikashuka. Jambo jingine muhimu sana ni kwamba ni rahisi sana kununua hisa, hatifungani au vipande kuliko kufanya uwekezaji mwingine wowote unaoweza kuufikiria. Niambie uwekezaji wako wowote ule unaweza kuufanya, ni utaona ni kwa namna gani uwekezaji kwenye hisa, hatifungani na vipande ni rahisi sana na unahitaji mtaji kidogo sana kuanza. Kwa mfano, uwekezaji kwenye nyumba, huwezi ukamiliki nyumba labda kwa 20,000 tu, lakini unaweza ukamiliki kampuni kwa kuanzia na 20,000 na baadaye ukaendelea kununua hisa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine muhimu sana ambalo linapaswa kusukuma wewe kufanya uwekezaji. Jambo jingine of course ni wewe kupata uhuru wa kifedha. Ya uhuru. Kwa nini nazungumzia uhuru? Kwa sababu kupitia uwekezaji huu kuna gawio ambalo unakuwa unapata, ambalo hilo gawio unaweza sasa likawa linatumika katika matumizi yako ya kawaida. Unaweza kujitengenezea gawio lako mwenyewe kupitia uwekezaji kwenye vipande. Kwenye kitabu changu cha Maajabu ya KUWEKEZA kwenye HISA Hatifungani na Vipande nimeeleza namna ambavyo unaweza ukajitengenezea gawio lako wewe mwenyewe. Nimeeleza kwenye kitabu cha Maajabu ya KUWEKEZA kwenye HISA Hatifungani na Vipande. Kwa hiyo kupitia mifuko hii ya UTT unaweza ukajitengenezea gawio lako mwenyewe ambalo ukawa unalipata kila mwezi, na hivyo ukajiondolea stress ambazo sio za lazima, ukajitengenezea uhuru wako binafsi. Kumbuka jukumu hili ni la kwako na wala sio la mtu mwingine. Lakini pia kupitia uwekezaji huu utajifunza masoko ya hisa. Ni wazi kwamba huwezi kuwekeza tu huku Bila kujifunza hiki kitu kinafanyaje kazi. Lakini ninachojua ni kwamba kwa mfano uwekezaji kwenye vipande ni sehemu rahisi sana ambayo ndani ya muda kidogo, ndani hata siku moja unaweza ukajifunza na ukachukua hatua. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana wewe kuanzia kama unaanza. Lakini pia kitu kingine ni kwamba unaiandaa kesho yako. Kesho yako bora inaandaliwa leo, na njia bora ya kuiandaa kesho yako bora leo ni kupitia uwekezaji kwenye hizi hisa, hatifungani na vipande. Kumbuka kwamba leo hii mimi na wewe tuna nguvu za kutosha, lakini kesho hizi nguvu zitapungua. Leo tuna miaka 20, miaka 30, miaka 40, lakini kesho na kesho kutwa tutakuwa na miaka 70, miaka 80. Hatuna tena ile nguvu ya kukimbizana na majukumu ya kila siku, lakini tutakuwa tuna nguvu ya fedha kupitia uwekezaji tulioufanya kupitia hisa, hati fungani pamoja na vipande. Rafiki yangu, hizo ndizo sababu zangu za msingi sana kwa nini unahitaji kuwekeza kwenye hisa, hati fungani na vipande kuanzia sasa hivi, hata kama una biashara ambayo inajiendesha. By the way, nimeandika kitabu kizuri sana kinaitwa Maajabu ya Kuwekeza kwenye Hisa, Hatifungani na Vipande. Tumia namba ya simu 0684 408 755 kujipatia nakala yako leo. 0684 408 755. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA na nini ya